Tukaingia kwenye mchakato. Kwa mchakato wa kwanza tumepita, na ni kweli nilipoenda kule nimechukua fomu na tumeingia kwenye uchaguzi, na ni kweli Mungu ametenda na wananchi wameonyesha imani kubwa kubwa sana. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo ni tuko kwenye hatua nyingine. Kwa nami nikasema kwamba hata kama ni maombi na watu waliniomba, lakini haikuwa ni ndoto yangu, lakini bado kwa nafasi hiyo ya kuniamini kwa hatua za awali ni jambo la kumshukuru Mungu. Asante, amen.
Na Mungu akakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi nimesema sisi wacha Mungu tupate fursa ya kuingia kwenye siasa na tushike nafasi, maana mwenye siasa ndiye anaamua kila kitu. Sisi ili tusali hapa, ndiye mwanasiasa atatuamulia tusali au tufunge kanisa. Lakini kama kuna mcha Mungu hatakubali tufunge kanisa, atasema kanisa liendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana ninasema watu wote tunaosali, tunaomcha Yesu, tuliookoka, tafuta nafasi yoyote unayoiona kwenye siasa, ingia, gombea hiyo nafasi. Amen. Inamaanisha ingia kwenye hiyo nafasi, gombea. Sisi hatuabudu kwenye vyama. Vyama vina watu wanageuka. Na watu walikuwa nashangaa chama kizuri, nashangaa watu wake wamegeuka. Lakini tunachotamani kwamba chama chochote cha siasa, wewe uko Ndinkafu, nenda kagombee Ndinkafu. Wewe uko sijui cha nani, nenda sisi kagombee, sijui kila mtu. Alafu mkija hapa, nyinyi ni wanachama wa Yesu Kristo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Malumbano ya Chadema CCM yanaishia kule, na wala msilumbane watu wa Mungu. Na ukiona huyu ana Chadema, huyu CCM, huyu Kafu, huyu Chauma, si nani, salimianeni, jueni kwamba mko kila mahali mnatafuta fursa ya kuwahudumia wananchi, wala msigombane. Amina kanisa la Mungu. Amina.